Gentlemen, hit them up with this one.
Februari 14 kwenye siku ya wapendanao mwaka wa 2022, wiki hii siku ya Jumatatu, mashabiki wa muziki kutokea Liberia walipata ladha muziki ya kundi la P Square and Peter and Paul, wasanii hao wawili kutokea nchini Nigeria, na hii ilikuwa ni performance ambayo ilifanyika huko kwenye mji wa Monrovia, Liberia, na ni tamasha ambayo liliandaliwa na serikali yenyewe kusherehekea miaka 200 ya kurejea wa Liberia kutokea nchini Marekani tangu mwaka 1822. Nilikupatia taarifa kuhusiana na kile ambacho walikifanya wawili hawa Peter and Paul kama kundi la P Square na the way ambavyo mashabiki walireact kuwasogelea, kufanya fujo, kila mmoja kutaka tu kwa karibu na kundi hilo ambao walifanya performance ambayo ilikuwa more energetic na pia kukata kiu ya mashabiki ambao walikuwa wamemiss kuiona kombo ya wawili hawa. Sasa ilikuwa ni lazima chochote kitu kitokee kutokana na kwamba nguvu ya mabouncer na walinzi ambao walikuwa eneo la tukio, kuna muda walikuwa wakielemewa kufanya kazi yao, na hii ni kutokana kwamba mashabiki walikuwa wakitumia nguvu kubwa sana. Kuna ambao walikuwa wakihitaji hata kuwashika mkono, the way ambavyo jamaa waliingia ile entrance mpaka kutoka kwao. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Insta Story, msanii Rude Boy aliweka video hizi mbili ambazo tayari amekwisha kuzifuta. Video ya kwanza ikimuonesha akiwa amelala chini na mwenzake Mr P akiwa kama anampepea na kuasa watu wengine kufanya jitihada kuweza kuhakikisha hali yake inakuwa sawa huko kwenye mguu upande wa kulia akionekana kuumia vibaya. Yani hii ni kama kuna ajali ambayo alipata wakati akiwa na perform on stage huko Liberia, Monrovia, na mara baada ya kuweka video hii akasema kwamba injured after performance. Kisha video ya pili akaiweka ikimuonesha akiwa anafanyiwa matibabu kwenye mguu ambao ulikuwa umechanika vibaya. So hiki ndicho ambacho kimewakuta, na ukumbuke wawili hawa tayari wamekwisha kutangaza kwamba wanakuja na world tour, licha kwamba tangu kuungana kwao hawajachia kazi yoyote, lakini kile ambacho walikifanya way back kuachia hits back to back album bora, lakini pia mvuto wao on stage, uwezo wa ku remaster jukwaa, kucheza na crowd, uwezo wa kucheza performance, lakini pia mvuto wa wawili hao wameweza kurudisha tena kwenye soko la muziki, and that's why sio muda mwaka huu 2022 wakazunguka kwenye mataifa mbalimbali ulimwenguni. Tazama video hizi mbili uone the way ambavyo Rude Boy alivyojeruhiwa upande wa mguu, reaction ya pacha wake, watu ambao walikuwa karibu naye, lakini pia matibabu ambavyo alikuwa akifanyiwa. Hii hapa ni SNS Mini Man.